Shalom, kanisa kuna Yawe au kanisa hakuna Yawe? Maswali haya mawili ya watu wamekuwa wakijiuliza katika mitandao kufuatia wimbo ambao umeenea sana ya Ng'ang'a wa Kafari ambayo inasema kanitha gutiri Ngai, na ingine ambayo ni ya Isaiah Ndung'u ambayo inasema kanithani kuri Ngai. Katika nyimbo hizi mbili watu wamekuwa wakijiuliza kanisa kuna Yawe au kanisa hakuna Yawe. Naye sasa ndugu yetu Jomoja Production au Joseph Njenga akawa ameiba cover ya Ng'ang'a wa Kafari ambayo inasema kanisa hakuna Yawe, akasema kusanyiko hakuna Yawe. Nyimbo hii imeguza mambo kadha wa kadha, lakini kwa sasa nataka niweze kuguza kanisa kuna Yawe au hakuna Yawe. Wakati tunaposoma maandiko tunaona Mfalme Suleimani alikuwa amejenga hekalu, na hekalu lile ni baba yake Daudi alikuwa ajenge, lakini baadaye Daudi akaambiwa hatajenga kusanyiko, hatajenga ile hekalu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amemwaga damu. Naye sasa Suleimani mwanaye ndiye atakuja kujenga ile hekalu. Na wakati alipokuwa anaiweka wakfu, aliomba ya kwamba Yawe aweze kuageuza uso wake na aweze kuliweka jina lake katika nyumba ile ambalo sasa ilikuwa imeitanishwa na jina lake. Tunasoma andiko linasema ya kwamba Yawe alisema katika huko mwanzo hakuichagua nyumba yoyote ama mahali popote jina lake likae, lakini sasa amelichagua Yerusalemu na Daudi awe juu ya watu wake hasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati hekalu lilijengwa, Yawe akaweka jina lake katika hekalu lile. Na ukisoma katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wake wa 4 inasema Yawe yu katika hekalu lake takatifu. Kwa hivyo tukaona ya kwamba maandiko yamethibitisha ya kwamba Yawe alikuwa katika hekalu lake takatifu. Ndiposa walikuwa wameamrishwa ya kwamba kila mtu anapoomba anaomba akielekea mji wa Yerusalemu. Baadaye katika maandiko matakatifu tunaona ya kwamba katika kitabu cha Yohana 4 mstari wake wa 20 na ngapi? Kitabu cha Yohana 4 mstari wake wa 22 tunaona maandiko yanasema ya kwamba ati watu watakuwa hawataombea sasa tena katika Yerusalemu, hawataombea Yerusalemu, wataombea wale watakaomwabudu Yawe watamwabudu katika roho na kweli. Ni katika kitabu cha Isaya Yohana 4 mstari wake wa 22, 24 inasema mstari wake Yohana 4 mstari wake wa 20 inasema hivi: baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni bahali patupasapo kuabudia. Yeshua akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakaambiwa ya kwamba saa inakuja ambayo watu hawatamwabudu katika Yerusalemu, bali watamwabudu katika Baba katika roho na kweli. Na hapo sasa tunaona ya kwamba hekalu lile sasa likawa limevunjwa baada ya miaka kadhaa, miaka mingi, na sasa Wayahudi wakawa sasa hawana mahali pa kuabudia. Na Yeshua anakuja kukiri ya kwamba hakuna kuabudia sasa Yerusalemu wala kuangalia Yerusalemu, bali tunaabudu Baba katika roho na kweli. Sasa kusanyiko ni nini ama kanisa ni nini? Wakati tunaposoma maandiko tunaona kusanyiko ni mahali watu ambao wamekusanyika, ama kanisa ni mahali watu ambao wamekusanyika ili waweze kumwabudu Yawe. Ukisoma Matendo 7, mstari wa 37, maandiko matakatifu inasema hivi, mstari wa 38. Yeye 37 inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Yawe mweza wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Tena pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Kwa hivyo Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani ama katika kusanyiko jangwani.
Waisraeli walipokuwa wanaenda katika huko jangwani, hakukuwa na nyumba ama jengo ambalo lilikuwa limejengwa kule. Walikuwa na hama na hema zao, na katika hizo hema hakukuwa na moja ambayo ilikuwa inaitwa kanisa. Walikuwa wanakusanyika tu mahali pamoja, wanakusanyika mahali pamoja na wanamwabudu Yahweh wakisonga katika safari yao. Kwa hivyo kusanyiko hilo ndio lilikuwa linaitwa kanisa. Nasikia ilikuwa ni kanisa jangwani. Kanisa si jengo, kanisa si nyumba, mawe na simiti ya muhindi na mabati. Hapana. Hiyo tu ni nyumba ambayo inaweza kukinga watu katika baridi na katika joto na katika mvua. Bali kanisa ni nini? Kanisa ni wale ambao wanakusanyika. Kusoma katika Matendo hii bado 20 mstari wa 28. Maandiko linasema ya kwamba katika Matendo 20 mstari wake ni wa 28. Inasema mstari wa 28. Jituzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Yahweh alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo tunapoona andiko linasema mpate kulilisha kanisa lake Yahweh, kusanyiko lake Yahweh. Kwa hivyo ni kusanyiko la Yahweh, ni kanisa la Yahweh linalishwa. Kwa hivyo huwezi lisha mawe na simiti ya muhindi na mabati ati hiyo ndio kanisa unalilisha. Hapana. Kusanyiko ni, ama kanisa ni wale walio ndani ndio wanaolishwa na wachungaji. Kwa hivyo kanisa ni wale wanaokutanika, sio jengo, sio jengo. Wakati watu wanaposema ya kwamba kanisa hakuna Yahweh, wanakusudia nyumba, wanakusudia nyumba ambayo imejengwa kwa ajili ya watu. Lakini wale ambao wako ndani wakimwabudu Baba katika roho na kweli, hao Yahweh ako nao na ako katikati yao. Sina maneno ya Mwokozi katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wake ni wa 20. Tunasikia Mwokozi anasema ya kwamba kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Yeshua mama Mwokozi anasema ya kwamba walio wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lake, naye ako hapo hapo katikati yao. Kwa hivyo kama wanakusanyika kwa jina la Yahweh, kwa jina la Yeshua, basi naye ako pale pale ndani yao. Kwa hivyo huyu ni Yeshua Mwokozi ako katikati yao. Naye Yahweh je, ako katikati ya kanisa? Sababu hii ndio kanisa sasa, kusanyiko hili. Sababu tumesikia wamekuwa wawili watatu wamekusanyika. Sasa hiyo si kanisa. Wamekusanyika, naye ako hapo hapo katikati yao. Katika kitabu cha Yohana Mwokozi anathibitisha, Yohana 14 Mwokozi anathibitisha ya kwamba Yeshua, Yahweh ako ndani yake na yeye mwenyewe ako ndani ya Baba na Baba ako ndani yake. 14:20 nasema siku ile mtatambua ya kuwa mimi ni Baba ndani ya Baba yangu nanyi na ndani ya Baba yangu nanyi ndani yangu nami ndani yenu. Inasema ya kwamba nataka niweze kusoma, niendelee. Yeye aliye na amri zangu na kushika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mstari wa 23 nasema Yeshua akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao kwake. Kwa hivyo wale ukipenda Yahweh na ukipenda Yeshua na ushike maneno yake ambayo ni amri zake, una Baba anakuja anakaa makao kwako. Kwa hivyo mimi Baba nikipenda Baba, Yahweh anakaa ndani yangu. Na alafu sasa mimi na wewe tunakuja tunakusanyika kwa wawili au watatu au wangapi, kwa kundi, basi Yahweh anakuwa katikati yetu. Kwa hivyo Yahweh anakuwa katikati ya kanisa, anakuwa ndani ya kanisa, anakuwa ndani ya kusanyiko. Kwa hivyo wakati unaposema kusanyiko hakuna Yahweh, fikiria sana unavyosema. Ndiposa niweze kuendelea na kuthibitisha ya kwamba kanisa si jengo, kanisa ni watu wanaokuwa ndani. Kusoma kitabu cha Wakolosai 4, kuna kanisa lililokuwa ndani ya nyumba ya mtu.
Mstari wa 15 nasema, wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake. Kwa hivyo kanisa lilikuwa katika nyumba ya mtu. Mtu amejenga nyumba yake ya familia yake, kanisa likawa linapumzika pale. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kanisa lilikuwa ndani ya nyumba ya mtu, kusanyiko lilikuwa ndani ya nyumba ya mtu. Kwa hivyo wakawa Yahweh akawa mahali pale. Yahweh huhama pamoja na kusanyiko lake, Yahweh huhama pamoja na kanisa yake. Lakini tukijenga nyumba ya kutukinga mvua, tuseme sasa hii sasa ndiyo nyumba ya kusanyiko, nyumba ya watu wa Yahweh, basi tunakuwa tuko sawa na tunaendelea na Yahweh yuko katika kusanyiko. Anahudumu, anakuwa mahali pale, mahali ambapo anahudumiwa na watakatifu. Kwa hivyo sisi ndiyo jengo, sisi ndiyo nyumba ya Yahweh. Nataka niweze kusoma kitabu cha Kefa, kitabu cha Peter, First Peter inasema hivi, mstari wa 5, First Peter chapter 2 verse 5 inasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho inaweza kubaliwa na Yahweh kwa njia ya Yeshua Masihi. Kwa hivyo sisi ni jengo, sisi ni mawe yaliyo hai, tunajengwa mjengo wa kiroho, Yeshua Masihi akiwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo sisi ndiyo mjengo wa Yahweh, sisi ndiyo kusanyiko, sisi ndiyo jengo. Kwa hiyo si ile nyumba ambayo iko mahali pale. Kwa hivyo Yeshua Yahweh ako katika kusanyiko lake. Hiyo ni kweli, haipingiki. Naye Ngai sasa, Mungu ako katika kanisa. Mungu ako katika kanisa kwa sababu wale wanaoingia kanisa wa Kristo si wanamwabudu Ngai. Sasa kwa nini asikuwe katikati yao na yeye mwenyewe ndiye wanayemwabudu? Yule unayemwabudu anakuwa katikati yako. Yule unayemwabudu, hata kama unaabudu shetani, kwa shetani yako katikati yako, hata devil worshiper shetani yako katikati yao, kwa sababu wanamwabudu na yeye ndiye anawapenda. Kwa hivyo hatuwezi kuwa tuna mabishano haya. Kwa hivyo swali hili na imani ya kwamba limejibika, kusanyiko kuna Yahweh. Kwa hivyo sisi ndiyo mjengo, sisi ndiyo kusanyiko la Yahweh na sisi ndiyo hekalu la Yahweh kwa mujibu wa Korintho wa kwanza 6 mstari wa 19 ambayo inasema nyinyi sisi au hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tukikusanyika tunakujenga sasa kanisa ya Yahweh kama sisi wenyewe tukiwa mawe yaliyo hai. Kwa hivyo kwa kusanyiko kuna Yahweh, kwa kusanyiko kuna Yahweh, kwa kanisa kuna Ngai, kuna Mungu, haiwezi kupingika. Kwa Illuminati kuna shetani ako katikati yao. Sasa wewe ukiwa unasema kanisa hakuna Yahweh, kusanyiko hakuna Yahweh, basi tutaendelea kukushangaa. Watu tulio na hekima tutaendelea kukushangaa kwa sababu haujielewi, haujielewi hata kidogo. Na walio wa kusanyiko ndio wanazitimisha amri, ndio wanaozitimiza amri. Kwa hivyo kwa kutimiza amri hiyo nayo naunga mkono watu watimize amri za baba wetu, amri za Yahweh, kwa sababu hiyo ndio sasa Yahweh atakuwa katikati yao kwa wale wanaotimiza amri. Kama hutimizi amri, Yahweh anakuwa hayuko katikati yenu. Kwa hivyo kama Mungu anakataza amri, Mungu anakataza amri, Ngai anakataza amri na watu wamekusanyika, si huyo Ngai atakuwa ni shetani? Na huyo Ngai, kwa sababu Ngai Mungu ni miungu ni mingi na Mungu ni wengi, na anakuwa katikati ya hao ambao wanakataa sheria. Lakini Yahweh wetu hawezi kataa sheria, hawezi kataa sheria. Na kama Ngai wako ama Mungu wako anakubalia sheria, basi huo Mungu wako ako katikati yako, kwa sababu wewe mwenyewe unakubali sheria zake. Hii si jambo la kupingana, lakini ni vizuri tunajua ya kwamba Yahweh ndiye jina la kweli, Yahweh ndiye muumba wa mbingu na nchi, sio Ngai, sio Mungu. Kwa hivyo sisi wa kusanyiko, kusanyiko kuna Yahweh. Kwa hivyo naomba niweze kukomea pale. Mbarikiwe sana, Yahweh awabariki.